Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kocha, habari yako?
Salama kabisa.
Poleni kwa mchezo na matokeo ambayo mmeyapata leo.
Shukran, shukran sana.
Tuambie changamoto ilikuwa nini mpaka kupoteza alama tatu mbele ya mwenyeji wenu ambaye ni mgeni ambaye ni Simba?
Nafikiri kwanza kabisa niwapongeze wachezaji wangu kwa namna the way walivyocheza. Tumetrain nao kwa siku 5 tu na performance walioonyesha especially first half it was amazing kwangu, na imani tukiendelea kutrain zaidi tutapata kitu bora zaidi. So tumecheza na Simba, timu ambayo experienced players, wana technical bench nzuri. Of course tulifahamu namna wanavyokuja kucheza. That's why tuka apply kucheza mid block zaidi, na wakizidi kusogea upande wetu tucheze low block na tujaribu kuwa hard kwenye hizo counter attacks. Nafikiri dakika ya 8 au ya 10 tulifanikiwa kupata goli kwa namna hiyo. Na tulipata pia, pengine tungekuwa makini zaidi tungeweza kupata magoli mengine kwa nafasi ambayo tulitengeneza kwenye hizo counter attacks. So nafikiri tu niseme niwapongeze wachezaji, of course haikuwa rahisi. Wamejitahidi kadri ambavyo wameweza na plan ilienda vizuri kwa asilimia fulani, lakini niwapongeze pia Simba, wameweza kutumia hizo nafasi ambazo makosa madogo madogo tuliyowatengeneza na kuweza kupata ushindi.
Coach, huwa inaaminika kwamba pale kocha mkuu anapoondoka kwenye timu, wachezaji wanaonyesha performance ili kumridhisha ama kumshawishi kocha mwingine aliyepata nafasi. Unadhani hii ndio sababu ya performance ambayo umeishuhudia kwa wachezaji wako?
No, the boys always wako wana spirit, always wana deliver. Ni kocha kuondoka, kocha mwingine kuja, ni maisha tu ya mpira, sio? Nafikiri consistency iko pale pale, na kama nilivyosema nizidi kuwapongeza kwa ambacho wamekifanya leo.
Dakika za mapema kabisa mkafunga goli, lakini baadaye mnapoteza mchezo. Nadhani nini kilipungua kwa wachezaji wako ikiwa tayari mlikuwa mnaongoza mapema kabisa?
Niwapongeze Simba, wameweza kuutilize makosa ambayo tumefanya, lakini kama nilivyosema kutrain siku chache na kudeliver performance ile kipindi cha kwanza is amazing. Kwa hiyo sina cha kuwalaumu wachezaji, sina negative comment kwao. Nawapongeza sana sana sana, na of course nawapongeza Simba pia.
Kocha, kwa michezo ambayo imesalia, kwa kiwango ambacho kimeonekana kwa siku ya leo, tutarajie nini sisi pamoja na mashabiki wa KMC?
Of course michezo ni tofauti. Approach tulioingia nayo kwenye mchezo wa Simba inaweza ikawa tofauti na mchezo unaofuata, sio? Lakini cha kutegemea ni sisi tunaenda kufight kwa ajili ya kupata point 3 dhidi ya Tabora ya Jumatano, sio? Kwa hiyo tutakaa chini kwenye tactical board tuone namna gani ya kuweza kuexploit Tabora kutokana na weaknesses za kwao na strengths za kwetu. Then tuone namna gani ya kuweza kupata point 3.
Kocha, shukrani sana.
Shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.